Mtazamaji wa Manara TV, bado ni asubuhi mapema kweli kweli, na kama unavyojua mpira ni saa 10 kamili jioni, lakini hapa nimekutana na shabiki wa Young Africans ambaye amewahi mapema. Nataka niambie kwa nini amewahi na anategemea nini katika mchezo wa leo. Mambo, wanakuita nani?
Mambo mazuri. Wananiita Abdul Suleiman kutoka pande za Buguruni.
Abdul Suleiman kutokea Buguruni mpaka hapa kwa Mkapa. Nini kimekuaisha asubuhi yote hii mapema kweli kweli, mpira saa 10?
Nimekuja kuliangalia pila Germany. Unalijua pila Germany? Pila Germany wanasema gusa, achia, twende kwao. Penetration pass, high pressing kwenye boksi lao. No back pass, no look pass katikati yao.
Yaani
Alafu unaambiwa assist pia assist, weka bao. Yaani leo hatuna mambo mengi. Gusa, achia, twende kwao.
umeongea ni mpaka Kiingereza. One touch ni na nini?
Yani unaambiwa no look pass, no back pass. Hakuna pasi za nyuma, pasi unapiga bila kuangalia. High pressing, yani tunakaa kwao tu muda wote. Lengo ni nini? Bao. Bas, gusa, achia, kwao kama alivyosema msemaji wetu ya.
Okay, labda ni kipi ambacho kinakuaminisha zaidi kwamba leo ni mnapiga pasi mnaenda kwao moja kwa moja? Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo mtaondoka na matokeo?
Kwanza kabisa ni quality. Kuanzia kwenye management tayari tuna experience ya kutosha na mashindano haya. Tuna kichwa pale cha mpira Engineer Hersi. Tayari kwenye wachezaji tumesajili quality ya kutosha. Of course kuna mambo kidogo challenging zilitokea na ni kawaida kwa timu kubwa, lakini kutokana na quality nilionayo mimi nikimwangalia mpinzani wangu Al Ahly, basi leo achomoki.
Al Hilal ni wazoefu kweli kweli, wameshiriki mara nyingi zaidi mashindano haya ya CAF Champions League. Ninyi wananchi hamna muda mrefu sana hapo, unazungumziaje?
Ukiangalia katika miaka mitatu hii ya hivi karibuni, Young Africa amefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini ameingia robo fainali msimu uliopita tena kwa dhulma, kwa kutolewa na Mamelodi katika uwanja wa away. Kwa hiyo hiyo tayari sisi inatoa notification kwa timu zote barani Afrika kwamba Yanga ni kigogo namna gani. Katika kundi letu Young Africa hayuko potiwani, lakini ndio timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana kufuzu katika hii group stage. Kwa hiyo kwetu sisi hapa ni advantage. Na ukizingatia hilo, sisi leo tuko nyumbani na katika mashindano haya siku zote kwenye group stage anayeanza nyumbani ndio mkubwa. Mwaka jana sisi tulianza away na Belouizdad tulipigwa 3-0, lakini mwaka huu kutokana na ukubwa wetu na ile quality tulioiset, standard tulioiweka ndio inatufanya sisi tunaanzia nyumbani, na hii leo hatuna sababu nyingine ya kukosa matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo pointi tatu muhimu zitakuja kwa wananchi leo inshallah.
Insha Allah. E bwana, unawaambiaje mashabiki wa Young Africa ambao sasa hivi wako nyumbani? Unawaambia nini jamani, kwa Mkapa kumenoga?
Of course nawaambia mashabiki wa Yanga tuje Benjamin Mkapa. Kocha Ramovic kijana aliojiwa akasema past is a past, we can't change history. Kilichopita kimepita, hatuwezi kubadilisha historia. Sisi tunaangalia current na future. Kwa hiyo leo wananchi tuje kwa wingi, viingilio ni rafiki, muda upo kuanzia sasa mpaka baadaye hapo saa 10. Fikeni Benjamin Mkapa tulione pila Germany. Gusa, achia, twende kwao.
E bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni shabiki wa Young Africans, yaani kiukweli anajiamini, sijui baadaye tutaona.